Usisahau kusubscribe channel yetu.
Kwa jina naitwa Mgema Makanda Nshita, mkurugenzi wa chuo cha ususi na urembo Dodoma High School. Chuo chetu kinatoa kozi nne. Kozi zetu tunazozitoa ni tunatoa kozi ya ususi na urembo. Kozi ya ususi na urembo ni kozi ambayo imekuwa ya kipekee sana hasa katika jiji letu la Dodoma na nje ya jiji la Dodoma, kwani tumekuwa tukizalisha watoto wengi na wenye uwezo wa kujiajiri ni pamoja na kuajiriwa. Kwa hiyo kwa kozi ya ususi na urembo tunawakaribisha sana watu ambao ni kozi imekuwa ni suluhisho kwa maisha ya Mtanzania. Lakini pia tuna kozi ya video production, uandaaji habari na utangazaji. Tumekuwa na kozi hii leo hii tunaweza kusema kwamba tumekuwa nao kwa muda wa mwaka mzima. Tumezalisha vijana wengi sana na wenye uwezo mkubwa wa kujiajiri. Kwa hiyo tunatamani vijana sasa ambao mnahangaika barabarani mkitafuta ajira, mje mjiunge na hii kozi ya video production. Lakini pia tuna kozi ya kutengeneza sendo za ngozi, mikoba, mikanda ya ngozi na vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana ngozi. Kwa hapa tunatengeneza lakini pia tunazalisha. Kwa hiyo tunatengeneza na tunao vijana ambao wanakuwa wanatrainiwa, wanafundishwa kwa ajili ya utaalamu wa kwa ajili ya kujitegemea. Kwa kweli kwa kutoa hivi vitu vya ngozi tumekuwa ni watu wa mfano katika jiji la Dodoma. Kwa hiyo kozi tunawakaribisha sana watu wenye uhitaji wa kujifunza na kozi za mikono kwa ajili ya kujiajiri. Lakini pia tuna kozi ya kompyuta. Kompyuta tunao vijana pia ambao wanamaliza hapa, ni vijana ambao wana uwezo mkubwa sana.
Kwa majina anaitwa Susan Paul Mazengo, au ukipenda unaweza ukaniita Madam Suzy. Cheo changu ni mkuu wa kitengo cha ususi na urembo kutoka chuo cha High School. Nachukua fursa hii kuwakaribisha wazazi, ndugu, jamaa na wanafunzi katika mahafali yetu ya pili itakayofanyika Jumamosi tarehe 28. Hii ni mahafali yetu ya pili. Mahafali yetu ya kwanza tulikuwa na wahitimu 40, mahafali ya pili tuna wahitimu 80. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kuwa tunaiona hatua kubwa tunayoipiga na chuo kinaendelea kukua. Karibuni sana kwenye mahafali yetu. Napenda tu kuwajulisha kuwa kama mwanafunzi akimaliza kusoma katika chuo chetu atapata ajira. Ajira zipo nyingi sana, yaani kuna watu wanakuja hapa kabisa kutafuta wafanyakazi. Kama mtu hataki kuajiriwa, huwa tunaunda vikundi vya watu 10 10, tunawasaidia wanapata mikopo katika manispaa hapa jijini Dodoma, wanapata mikopo, wanafungua biashara zao wenyewe na tunawasimamia na wanaenda vizuri. Na kuna watu tayari wameshapata. Kwa hiyo kama hutaki kuajiriwa, unajiunda kwenye vikundi. Kama unataka kuajiriwa, ajira zipo. Karibuni sana. Kwa kuhusu wadada, hata wakina kaka, hata wakina mama, tunawakaribisha sana high school. Ni fursa nzuri sana. Hata kama kuna mtu kaishia darasa la 7, ana uwezo wa kusoma na akapata kazi na akajiajiri pia. Hata kama umemaliza form 4, hata kama form 6, hata kama chuo kikuu, hiyo fursa ipo. Hata kama wewe ni mama wa nyumbani, unaweza ukaja, watu wote wanapokelewa, nafasi zipo. Pia wanaotoka mikoani, tunapata wanafunzi wengi sana wanatoka mikoani, hostel pia zipo.
Kwa majina naitwa Ashura Nasoro Khalfani, ni mhitimu wa chuo cha High School Vocational Trading, yani chuo cha ususi na urembo, ambaye tunatarajia kufanya mahafali tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2020. Kipato na mpaka sasa hivi nafanya kazi vizuri, mpaka wateja wenyewe wananifurahia na ujuzi wa kusuka nywele aina zote, nafanya makeup, simple makeup, makeup za maharusi, vyote na uwezo wa kufanya. Na nawakaribisha vijana wenzangu ambao wapo nyumbani hawaelewi nini cha kufanya, nawakaribisha katika chuo cha High School, kinatoa mafunzo ya ususi na urembo ambayo yanaweza yakatusaidia sisi vijana kuendesha maisha yetu ya kila siku na kupata kipato na kutufanya maisha yakaendelea.
Kwa kweli nimebadili vingi kwa sababu kabla sijajiunga hapa nilikopo nipo tu nyumbani, sina kitu cha kufanya. Baada ya kuja hapa kusoma na kupata elimu hii nilopata na mafunzo haya nilopata, sasa hivi nimeweza kupata kazi na napata pesa ambazo zinanisaidia mimi katika mahitaji yangu, ambapo kabla ya hapo nilikuwa siwezi kujikimu, na sasa hivi namshukuru Mungu, alhamdulillah, naweza kuji.
Kwa majina naitwa Tausi Juma Nambile, ni mhitimu wa chuo cha ISCO. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tarehe 28 ndo siku ya mahafali yetu ya kuhitimu chuo cha ISCO. Katika chuo cha ISCO nimechukua fani ya ususi na urembo kama unavyoona. Nimependeza kiukweli, namshukuru Mungu. Baada ya kupata mafunzo haya ya chuo cha ususi na urembo, nimejiajiri mwenyewe na saluni yangu iko maeneo ya Bungeni. Kwa hiyo nawakaribisha sana vijana wenzangu ambao hawana ajira mitaani. Chuo cha ISCO kiko vizuri, kinafundisha vizuri na kuna makundi ya kupatiwa mikopo kama vijana mkiorganize mkiwa watano, baada ya mafunzo au baada ya kuhitimu chuo, kuna vikundi watano watano mnapatiwa ajira. Mimi nashukuru sana wadau wangu, nashukuru sana viongozi wangu wa kata na marafiki zangu wa karibu kwa kunisaidia mpaka nilipofikia hapa, maana bila wenyewe mimi nisingekuwa hapa. Ni ushauri pia na fursa ambayo ilijitokeza nikapata nafasi ya kuja chuo cha ISCO. Sina cha kusema ila tu nawashukuru walimu wote wa chuo cha ISCO, akiwemo mwalimu mkurugenzi wetu Mgema, Madam Dorin, Madam Susan, hao ndio walimu walikuwa wanatufundisha, principal wetu wa chuo pamoja na Beni mwalimu wetu pamoja na staff nzima ya chuo cha ISCO. Nawashukuru sana na viongozi wangu wa mtaa, kwa maana ni watendaji wangu. Nawashukuru sana bila kumsahau diwani wangu Gombo Kamuludoto, ndio amenisaidia mpaka kufika hapa pia. Kwa hiyo mimi sina cha kusema zaidi ya kuwashukuru wote, hadi pia na marafiki zangu. Kwa hiyo kingine cha kutaka kusema, vijana wenzangu ambao wako majumbani wasikae tu wakiona fursa. Fursa zipo nyingi, hasa ya ususi ambayo inakuingizia hela muda wowote. Urembo ni mzuri kwa watoto wa kike. Kwa hiyo vijana wenzangu wasikae, wazazi pia huko nyumbani, walezi pia wasiwaweke watoto wao wakaona kama ni kitu ambacho cha kupoteza muda. Ni kitu kizuri tena sana tu. Mimi niwakaribishe chuo cha ISCO, kuna fani mbalimbali, kuna vitu vingi sana, kuna recitals, kuna kompyuta. Kwa hiyo mimi niwakaribishe chuo cha ISCO, kipo karibu na mkabara wa Tanga Fresh. Karibuni sana ISCO. Nawashukuru sana, nawapenda sana. Karibuni.
Usisahau kusubscribe channel yetu.